Pakanga ni nini? Pakanga ni mmea fulani mchungu uliokuwa unajulikana enzi za kale za Biblia. Ulikuwa ni mmea unaoota sehemu kame na ulikuwa na uchungu mwingi. Hivyo kutokana na sifa ya mmea huo, chochote kile ambacho kingeleta uchungu mkali zamani kiliitwa kwa jina la pakanga. Kwa mfano, kwenye Biblia tunaona neno hilo likitumika sehemu mbalimbali. Katika kitabu cha Yeremia mlango wa 23 mstari wa 15, maandiko matakatifu yanasema, basi Bwana majeshi yasema hivi, katika habari ya manabii, tazama nitawalisha pakanga, nitawanywesha maji ya uchungu, kwa kuwa kutoka kwa manabii hao wa Yerusalemu kukufuru kumeingia katika nchi yote. Tunasoma tena kitabu cha Mithali mlango wa 5 mstari wa 3 hadi wa 4. Maana midomo ya malaya hudondoza asali, na kinywa chake ni laini kuliko mafuta, lakini mwisho wake ni mchungu kuliko pakanga, ni mkali kama upanga wa makali kuwili. Kitabu cha Yeremia mlango wa 9 mstari wa 14 hadi wa 16, maandiko yanasema, bali wameenenda katika ushupavu wa mioyo yao wenyewe na kuandamana na Mabaali kama walivyofundishwa na baba zao. Basi Bwana majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, tazama nitawalisha pakanga, naam watu hawa, nami nitawapa maji uchungu wayanywe. Ufunuo mlango wa 8 kuanzia mstari wa 10 hadi 11. Malaika watatu akapiga baragumu. Nyota kubwa ikaanguka kutoka mbinguni iliyokuwa ikiwaka kama taa, ikaanguka juu ya theluthi ya mito na juu ya chemichemi za maji. Na jina lake ile nyota yaitwa Pakanga. Theluthi ya maji ikawa pakanga, na wanadamu wengi wakafa kwa maji hayo, kwa kuwa yalitiwa uchungu. Zaidi pia unaweza ukasoma juu ya mmea huo katika kitabu cha Maombolezo sura ile ya 3 mstari wa 15 na mstari wa 19, kadhalika na kitabu cha Amosi sura ya 6 mstari wa 12. Hivyo Biblia inapotumia neno hili pakanga, inamaanisha uchungu mkali usio wa kawaida utakaowapata watu wote wanaotenda dhambi, kama vile uasherati, uzinzi, uongo, utoaji mimba, uuaji, ulevi na mambo yote yanayofanana na hayo. Na vile vile uchungu pia utawapata na watu wote wanaotoa unabii wa uongo, yani manabii wa uongo. Hata leo maisha yetu Mungu anaweza kuyatia pakanga ikiwa tutaendelea kuishi maisha ya kutokujali. Hivyo hatuna budi tumuombe Bwana tuepushe na mambo hayo, huku tukitia bidii kukaa mbali na dhambi. Magonjwa haya tunayoona leo hii ni sehemu tu ndogo ya pakanga ukilinganisha na hiyo itakayokuja kuachiliwa siku za mwisho, ambapo watu watasaga meno kama maandiko yanavyosema, lakini mauti itawakimbia. Mambo hayo yatakuja baada ya unyakuo wa kanisa kupita. Hivyo ni wajibu wetu kutengeneza maisha yetu kwa kumwamini Bwana Yesu na kutubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha, hali kadhalika kupata ubatizo sahihi na kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Bwana akubariki, Bwana akulinde. Maran Atha.